Chama cha msingi kitakachopokea korosho chafu kikipeleka kwenye ghala kuu, sio pale ghala kuu, kabla ya kupokelewa, si zinakaguliwa? Zikikaguliwa ikibainika kwamba chama chako kimepeleka korosho chafu, hicho chama cha msingi kitawajibika na mambo mengine yote yatakayohusiana katika kuhakikisha zile korosho zinakuwa bora. Kama ni kuchagua, hicho chama cha msingi kitawajibika na hizo gharama. Kama ni kuanika na kitu kingine chochote kile, hicho chama cha msingi kitafanya nini? Kitahusika na hizo gharama.
Wanunuzi wote wa korosho wa soko la awali, au nitumie tu vizuri, wabanguaji korosho watazinunua kwa wakulima huko, lakini taratibu zote zitaanzia kwenye AMCOS kuja chama kikuu. Kwa sababu nini? Kwa nini serikali imeamua kufanya hivi? Kwa sababu ukifuatilia takwimu za uzalishaji wa korosho mkoa wa Pwani ni tani 22,000 msimu uliopita, lakini sisi tulizokusanya na kuuza kwenye mfumo na zingine kwa banguaji kama Biotan na wengine ni tani 13,000. Tunajiuliza tani 9,000 zimeenda wapi? Hata kesi za magunia hapa tuna takriban magunia 30,000 wanasema yako kwa wakulima. Ndio, si wamefanya uhakiki? Magunia wanasema yako kwa wakulima. Sasa pengine hili maana yake ni kwamba gunia zote sasa hivi, yani mkulima atakaye kuja pale kwenye AMCOS kupakia korosho zake pale, kulibegi pale, tunaamini korosho hiyo itauzwa kama sio kwenye mfumo huu tunaokwenda nao stakabadhi ghalani na TMX, basi ikiuzwa kwenye soko la awali kwa mbanguaji, gunia, ushuru, kila kitu kimerasimishwa. Na hapa niwape tu angalizo, ikitokea amekuja mbanguaji labda yeye kwa sababu wako humu ameshajua wakulima fulani wana korosho, wakaja pale kwenye AMCOS, kwa sababu nyinyi mtakuwa mnaratibu hayo mananili, hayo makubaliano kwamba mkulima akawa na tani 20, wao wakasema bwana, hizi tani 10 ndio tuuze kwenye hizo hizo ndo tuziuze, taarifa ziende union, alafu hizo tani 10 zingine tukubaliane tu hapa. Ndugu zangu, hilo likigundulika, hii taarifa mkuu wa wilaya anaijua. Hapa tunachokifanya tunatafuta mtu wa kutolea mfano, kwa sababu hata yeye amechoka. Mkuu wa mkoa ameshatoa hiyo nanili, bwana nyinyi, akipatikana tu mmoja. Kwanza ni aibu kukaa tunalaumiana laumiana hapa, tunasemana semana nini, mbona huko tukienda kwingine hatusemani?
Tulikuwa na kikao na viongozi wa vyama vya msingi vya halmashauri ya Mkuranga, ikiwa ni mwendelezo wa vikao vya maandalizi ya msimu wa ununuzi, msimu wa masoko wa zao la korosho, kupitia miongozo ambayo imetolewa ya msimu huu na Bodi ya Korosho kwa ajili ya kusimamia tasnia hii ya zao la korosho, hususan kwenye masuala ya masoko. Tunatarajia muda sio mrefu minada ya korosho itaanza katika mkoa wetu wa Pwani. Hivyo tulikuwa tunafanya vikao na viongozi wa vyama vya msingi ili kuwapitisha katika zile taratibu ambazo zinatakiwa ili kuweza kwenda sawasawa na msimu unavyotakiwa kwenda wa zao la korosho. Lakini pia tumepata bahati ya kukumbusha mambo yanayohusiana na utekelezaji wa maelekezo ya mrajisi wa vyama vya ushirika, hususan matumizi ya mizani za kidijitali, lakini pia na matumizi ya mfumo wa TEHAMA, mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, kwa kifupi unafahamika kama MOVE. Kwa hiyo tumeendelea kuwaagiza watendaji wa vyama vya ushirika kuendelea kuingiza taarifa zao kwenye huo mfumo.
Mnalijua jua kidogo, lakini mwaka huu limeboreshwa zaidi. Watu wote wanaotaka korosho za kwenda kubangua kwenye viwanda vyao wanatakiwa wapite kwenye vyama vya msingi, korosho zao wakusanyie kwenye vyama vya msingi, na biashara inaenda kufanyika kule kule kwenye vyama vya msingi. Wenye korosho zao ambaye ni wakulima wataitwa, wataafikiana bei. Mkishafikiana bei, mkulima tajiri anatakiwa alipe ndani ya siku 3 na mkulima ndani ya siku 4 hela zake awe amepata. Baada ya hapo atoe mzigo wake, taratibu nyingine zinafuata. Ili serikali imeona kuna baadhi ya mianya, hasa Mkuranga hii kwa kwenye mkoa wetu, korosho nyingi zinatoroshwa, ambaye vyama vya msingi na taratibu nyingine zote Zile za ushuru tunakosa. Kwa hiyo sasa hivi ili kudhibiti, tunapitia kwenye vyama vya msingi. Wewe ukitaka korosho za awali, ukitaka hilo soko lako la awali ununue pembeni. Baada ya kununua kwenye Kangomba, tunakuja ununue kwenye vyama vya msingi. Mpaka hapo mtakuwa mmenielewa kidogo.
Kubaliana na hali halisi kwamba sasa Mkuranga inabadilika, si ndio? Kwa kiasi kuwa ni viwanda sasa. Kwa hivyo yale mambo ya zamani ya kuzalisha korosho wakati viwanda bado havijajengwa, ombi tu ni kwamba tujitahidi basi kwamba hata hicho kinachozalishwa, si ndio, kiende kwenye mfumo rasmi, si ndio, tupate takwimu kwamba sasa Mkuranga mwaka huu wamezalisha tani kadhaa kadhaa kadhaa, kuliko ni korosho zile sasa kwenda kwenye mfumo ambayo sio rasmi ama kwenda kwenye mikono ya walanguzi ambao sisi kama mkoa ama wilaya hatupati takwimu.